Katika ulimwengu wa soka kuna wachezaji waliocheza mpira mzuri na kisha kuna wachezaji waliogeuza mpira kuwa simulizi la kibinadamu. Ronaldo Luis Nazário de Lima, O Fenómeno. Alikuwa zaidi ya mfungaji mabao, alikuwa kioo cha maisha ya nyota, kipaji kisicho na kifani, shinikizo la umaarufu na utu wa binadamu uliokataa kufichwa nyuma suti ya nidhamu. Siku moja ndani ya kuta za klabu kubwa zaidi duniani, Real Madrid, mazungumzo ya kawaida yaligeuka kuwa hadithi itakayobaki hai kwa miaka mingi. Rais wa klabu Florentino Perez alimkabili Ronaldo kwa sauti ya mzazi mwenye wasiwasi kuliko kiongozi mkali. "Unatoka sana usiku, kwa nini usikae nyumbani kama Luis Figo?" Lilikuwa swali rahisi, lakini lililobeba mzigo wa matarajio, nidhamu, mfano, utaalamu. Kwa wengi hili lingekuwa onyo, kwa Ronaldo lilikuwa jukwaa la ucheshi wa ukweli mtupu. Kwa tabasamu lisiloomba radhi, Fenómeno akajibu, "Nipe mke kama mke wa Luis Figo, nami sitatoka nje kamwe." Maneno machache lakini alikata kama mpira wake wa chenga. Jibu hilo halikuwa dhihaka, bali lilikuwa taswira kamili ya Ronaldo, mchezaji aliyekataa kujifanya kitu ambacho hakuwa. Alijua tofauti yake na Figo, alikubali tabia zake, na zaidi ya yote alielewa kuwa nyota hazifanani hata zinapong'aa kwenye anga moja. Luis Figo alikuwa mfano wa utulivu, mpangilio na maisha ya kifamilia yaliyojengwa kwa nidhamu ya chuma. Ronaldo kwa upande mwingine alikuwa moto wa ghafla, kipaji kilichochanganyika na anasa, shangwe na tamaa ya kuishi maisha kwa kasi ile ile aliyocheza mpira. Lakini hapa ndipo wengi hukosea. Hadithi hii si ya lawama, bali ya uhalisia. Ni ukumbusho kuwa hata ndani ya timu moja mafanikio hayana uso mmoja. Kuna wale wanaofanikiwa kwa ratiba na ukimya, na kuna wale wanaofanikiwa kwa msukumo, hisia na ujasiri wa kuishi maisha yao hadharani. Ronaldo hakusema hataki nidhamu, alisema hataki kuigiza, na pengine hapo ndipo siri ya O Fenómeno ilipofichwa. Katika uaminifu wake kwa nafsi yake, aliumia, alikosea, alisherekea, lakini alibaki kuwa Ronaldo. Na alipokuwa uwanjani, hakuna aliyedhubutu kumhukumu kwa maisha yake nje, kwa sababu mpira wake ulikuwa tayari umejibu kila swali. Hii ndiyo hadithi ya nyota wa kweli, si mkamilifu, bali wa kweli. Na wakati mwingine sentensi moja utani hufichua falsafa nzima ya maisha. O Fenómeno hakuwa tu mfungaji, alikuwa simulizi. Mimi ni Agadias Ikoha.